Dereva, mambo?
Safi za kwako. Naitwa Ihema aka Madamu Ihema.
Unazungumziaje ushindi wa Miss ambao ulikuwa unamuendesha?
Kwa kweli mshindi aliyeshinda, aliyepata ushindi, mimi mwenyewe najisikia faraja kwa sababu sikujua ni nani atashinda. Maana nilikuwa naendesha wadada wako 20 mpaka amekuja kufikia leo mshindi huyu dada kupata ushindi, nimejisikia faraja kwa sababu sikujua ni nani atakuwa mshindi. Kwa hiyo nilikuwa nachukua pokeo lolote ambalo litatokea mbele yangu.
Hukuwahi kujua labda huyu yuko hivi, huyu yuko vile,
Yaani hao wasichana ni kwamba walikuwa na sifa za kufanana. Huyu akifanya kikubwa zaidi, akija mwingine anafanya zaidi ya yule. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni ngumu sana kutambua kwamba ni nani anaweza kushinda.
na ulikuwa unawajua majina wote?
Hapana. Sikuwajua majina wote. Ninawajua kama watu watano tu kwa sababu niko nao ndani ya wiki moja.
Ndani ya wiki moja. Asante sana.
Lakini na mimi najivunia kuwa dereva wa kwanza mwanamke kuendesha Mamisi Tanzania. Ya hilo.
Unawaambiaje watu ambao wanaandaa maonyesho ya marembo kama hawa?
Watu wanaoandaa maonyesho kama haya, yani wajitahidi kuelimisha jamii. Kuna watoto wengi wanapenda kufanya hizi sanaa lakini hawajui waanzie wapi. Kwa hiyo waanze kuelimisha jamii ili waweze kupata upokeo wa watu wengine ambao wanaweza kufanya kitu kama hichi.
Ulipatikanaje mpaka ukajikuta unaendesha warembo?
Nimeshakuwa dereva muda mrefu. Nimeanzia mbali, nimeanza kuwa naendesha class D. Nikaja kufikia level ya kuendesha C1 ya Costa, nimefikia level ya kuendesha C plane, naendesha forklift, kwa hiyo ni multipurpose. Kwa hiyo juzi kati hapo kwenye ufunguzi wa bunge tulishiriki, tulikuwa ni wageni wa spika. Tukakaribishwa bungeni, tukashiriki. Kwa hiyo kuanzia hapa nikaona nyota yangu kama inang'aa. Nimeshangaa juzi napigiwa simu naambiwa na umechaguliwa kuwa dereva wa Miss Tanzania. Kwa hiyo najivunia hilo.
Kupitia kampuni yenu au ilikuwaje?
Hapana, ni mtu ambaye alikuwa ananifahamu, akaambiwa dada yuko vizuri, ukimchukua anaweza kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi nikapiga.
Kwa hiyo unakabidhiwa tu gari unaendesha.